Mambo vipi mzee?
Poa poa.
Baada ya mchezo wa African Football League kumalizika hapa Benjamin Mkapa, Simba na Ahly wanagawana alama. Kwa maana ya nyumbani Simba amepata sare, ana kazi ya kwenda kupindua matokeo au kupata matokeo ya ushindi akiwa ugenini. Kipi kikubwa kwenye engo ya biashara ambacho umekiona na ni namna gani ambavyo kinatofautisha sasa soka letu na soka la Afrika?
CAF wamekuja kutoa darasa katika mambo matatu. Jambo la kwanza, namna ya kubrandi mashindano na wadhamini wake. Leo ilikuwa kila unapotupa jicho uwanjani, aidha utaona African Football League ama wadhamini wake wakidisplay katika zile screen za LED ambazo leo kwa mara ya kwanza zimeonekana uwanja wa Mkapa. Kwa somo la branding leo limeingia vizuri. Huwezi ukaona lebo yoyote leo haijaonekana lebo yoyote
Ambayo haihusiki.
ya biashara aina yoyote ambayo haihusiki na African Football League. Kila kona ya kiwanja, kuanzia kwenye majukwaa, jukwaa kuu pale lilikuwa limekaa bango kubwa kabisa, huku pembeni ambako wako mashabiki, kila sehemu ilikuwa ina display African Football League. Hata mtu ambaye alikuwa hajui mpira lakini kaingia uwanjani anaona namna ambavyo mashindano yamebrandiwa, anajua kabisa hii ni African Football League. Hilo eneo la kwanza ambalo walifanikiwa zaidi na ni darasa kubwa ambalo tumekuwa tukilizungumza mara nyingi la namna ya kubrandi mashindano. Leo CAF na African Football League wametoa kwa vitendo. Jambo la pili ni sponsorship value, namna wadhamini wanavyopewa thamani. Leo tumeonyeshwa namna ambavyo wadhamini wanaweza wakapewa thamani na wakalizika. Kama uliangalia zile display kwenye LED screens za uwanjani zile, utaona namna ambavyo Visit Rwanda, Visit Saudia pamoja na mashindano yenyewe yalivyokuwa yakitokea. Unaona, unajua kama kabisa mashindano yamedhaminiwa na Visit Rwanda, unaona kabisa mashindano yamedhaminiwa na Visit Saudia kwa utaratibu na mara nyingi ambavyo imewezekana ndani ya dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo mdhamini ndani ya uwanja kapata value ya kutosha kwa sisi tuliokuwa uwanjani, lakini pia kwa wale waliokuwa wametazama kwenye televisheni. Lakini kwenye hilo hilo, namna ambavyo sasa arrangement ya event imefanyika. Tumezoea kufanya event aside the pitch, lakini leo event imefanyika kwenye pitch. Umeona namna ambavyo pitch imelindwa, umeona ambavyo arrangement ilikuwepo, lakini umeona ambavyo in 2 minutes baada ya timu kuingia ule uwanja ukawa clear, wachezaji yale mabango ya mastage yakaondoka na uwanja ukabaki safi. Tunafundishwa nini? Tunafundishwa event arrangement and organization, namna ambavyo tunaweza tukaorganize na kuarrange event zetu. Jambo la mwisho kubwa ambalo nimekuwa nikilililia leo limeonekana kwa vitendo. Leo uwanjani tumeingia kama ambavyo tunaingia benki. Mistari, shabiki kazingatiwa kwa maana ya ulinzi na utaratibu. Shabiki hajaachwa aende oya oya, kachukua kwamba huyu mteja kalipa shilingi 40,000, shilingi 30,000, shilingi 10,000, shilingi 7,000, anatakiwa awekewe utaratibu huu, aende hivi. Na umeona hakukuwa na riski yoyote licha ya watu kuwa zaidi ya watu 50,000, lakini utaratibu kaenda proper. Niwapongeze CAF na African Football League namna walivyojipanga. Kwetu sasa TFF, bodi ya ligi pamoja na wadau wanaosimamia soka ama kuandaa hizi event za soka watengeneze experience, wasije kutupa mechi, watupe tukio ambalo kamwe hatutosahau. Tuna nafasi ya kujifunza bado mbeleni, tuna finali ya FA, lakini tuna ngao ya hisani ya msimu unaofuata. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu.
Poa sana.
Poa poa.
Unajua, usiangalie historia. Historia kuna timu ambazo ukitaka kufuatilia historia kuna timu zilikuwa hazifanyi vizuri katika historia. Lakini usasa umebadilisha kiwango kikubwa cha mpira Afrika. Kwa hiyo Simba mpaka kufikia hapo na kuwa katika timu bora 8 zilizochaguliwa kufanya katika kwanza katika ufunguzi, lakini kucheza katika kombe hili ligi mpya ya FIFA walioianzisha, kiukweli ni kitu kikubwa sana. Yaani na wanastahili pongezi kwa kweli.
Umefanya show ya muda mfupi sana lakini watu wameridhishwa nayo.
Ndio.
Uliwahi kufanya show ya muda mfupi kama hivi toka umeanza muziki?
Haijawahi kutokea, lakini unajua ni mipangilio tu ya kazi. Unajua sometimes kitu kizuri kinatakiwa kiwe kinatamaniwa. Umenielewa? Utamu unakuwa ukiisha unataka tena. Umeona, ndio sawa. Kwa sababu hata ule utamu wenyewe unakuwa muda mfupi kweli. Kwa hiyo la msingi ni kwamba tumeiorganize Show na waliopewa kazi. Kwa hiyo sisi tumefuata kama tulivyoambiwa tufanye, na nimefurahi kusikia kwamba watu wameridhika kwa muda mfupi, lakini kiukweli ilikuwa ni plan tu ya kutengeneza show iweze kupendeza kwa watu ya
Ali,
Asilimia kubwa ya watu walioandaa show hii ni wageni, sio hapa nje. Mpaka wanasema music system umetoa nje.
CAF.
Namna ambavyo seriousness waliokuwepo. Una nini cha kuambia waandaaji wa show za ndani?
Ni kuna vitu vingi vya kujifunza. Mi binafsi nimejifunza vitu lakini tutafika, ila ukitaka kufika inabidi uanze sasa hivi sasa. Umenielewa? Amekuja mtu unamuuliza umefanyaje, unakujuza, unajua hapo hapo. Haina haja ya kusubiri hata kuja kufika tu. Tufuatilie, sometimes watu wanajifunza through experience na nini. Yeah.
Ali, mimi na maswali mawili. La kwanza, kwa nini ulichagua Sumu na sio watu wengi walijua leo ni mnyama? Swali la pili ni kwamba watu wengi wanajua labda hii nafasi imekuja kwa uteuzi, labda Simba kwa sababu uko karibu nao wamekupa nafasi, labda mchakato ulikuwaje ukapata nafasi ya kuperform kwenye event ya CAF?
Labda watu waelewe kwamba nyimbo walichagua wenyewe, walifurahishwa na nyimbo yangu. That's why nikapewa na hiyo kazi vile vile, lakini vile vile Simba, of course mimi nimekuwa priority kwa watu wa Simba, wamekuwa very comfortable kufanya kazi na mimi. Mimi mwenyewe nikiwa ni mnyama, tena mnyama mpya, mwenye mahaba. Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi ya kusema kwamba wao ndio walitaka nyimbo fulani, kwa sababu nyimbo nazo nyingi of course, lakini pia vile vile matamanio yangu ilikuwa niwapigie mnyama. Kwa bahati mbaya muda ulikuwa limited sana, so hatukuweza kupata hiyo time ya kuwapigia mnyama, lakini at least nimewawish na kuwadedicatea nyimbo at the end. Yes,
Ali, ulivyoambiwa utapiga show kwa muda huo mfupi sana, ulipokeaje?
fresh tu, fresh tu, kwa sababu ni ratiba, ni kama showcase fulani hivi ambayo ilikuwa imepangwa ili watu wasiboeke. Unajua watu wamekuja kuangalia mpira, sio tu burudani.
Ni kwa kiasi gani hii event ya leo na performance yako inaweza ikafungua sasa, inaweza ikafungua njia kupata shows nyingine, labda ukiachana na CAF, labda kuna FIFA, Olympic?
Wewe maswali yako mawili hujamaliza bwana. Sasa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anajua kwa kweli. Mimi nilichokifanya ni kazi yangu and I'm ready kupokea show zingine.
Shukrani sana.
Asante.